Alikustua?
Hadi sikuwa naogea mtoni huu kama vile watoto wengine walikuwa wakiogea.
They press on, never knowing that they are working towards one rescue attempt that will test the limits of their skill, endurance, and emotions.
Ilikuwa na nguo, chakula si nimewacha,
Eh.
nikaenda nikaingia na nikawacha kina mama hapa na baba na wengi wale walikuwa nao.
They work day and night, pulling people out of hell on earth.
Kaenda nikaingia kwa kina mama na nikaenda uvunguni kabisa, nikanyamaza huko.
By day four, there are four lives to save.
Sasa hao nao walichukua hiyo kiondo ilikuwa na chakula, akaja nayo na baba, si wanatoka na wengine waangalie kama watajua ni kitu gani.
But just as they reach the point of exhaustion, an urgent call comes out. Dan radios a crew to the site of a collapsed home where a young boy is heard crying.
Wakakutana na wazungu na hiyo chakula, wakaanza kuseka, akaseka kabisa, akaa hapo.
Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kuona mzungu.
A distraught man tells rescuers his 8-year-old nephew, Emmy Yaski, is trapped somewhere in the rubble.
Eh, sasa eh,
Dan and his team scour the surface trying to pinpoint the kid's exact location.
sasa nilikuwa naona tu wa kanisa, lakini tunawaonea tu kwao, na hawa ni watu weupe,
But the rubble pile is too deep for anyone to enter. They're running out of time. Dan calls for their only hope, a tiny camera attached to a 20-foot pole that will aid in looking for potential survivors.
na hata ukiwaona ni tofauti na wale unaonaga, na unajua ni wa military hao.
Oh. Umevaa nguo za jeshi.
Si wakati wa 1940 vita ya 1940, si hapa ndio nilikuwaga na karibu miaka 18,
Operate the search cam and find the boy who's been trapped for 4 days. What he sees takes his breath away.
nikuwa mtoto sana.
Eh.
Hata walifurahi wao, wakawa wakasalimiana, wakafurahiana nao wakafurahi kwa kupata mahali iko na matunda, wakala na wakabeba.
Little Emmy is sandwiched between two concrete slabs, but he's alive.
Oh.
Getting to him looks easy, but the picture Tommy's seen tells him that his colleagues must move gingerly.
Ikawa sasa wale walikuwa pita upande hiyo walikuwa wakija kwa Wakristo wa upande huo wanajipatia matunda, chakula ingine hawakuwa na haja nayo.
A slight shift in the rubble could crush young Emmy.
Si chakula ya kupika si wananunua tu, lakini matunda watapata wapi?
Tommy has seen it all, but this rescue has him fighting
Eh.
Hakukuwa na watu wa kupelekewa matunda kwa soko,
back tears. The helpless boy reminds him of his own son.
na wazungu si waliletea kina baba waje kufundisha Waafrika kupanda matunda.
4 days, seconds to turn around was dehydration. Emmy hasn't had any food, water, or human contact for 4 days.
Oh.
Haikuwako huku Kenya,
There's no telling how much longer he'll hang on.
Ah.
ilikuwa matunda ingine ya miti hivi, si kama maembe,
Eh.
They dig a hole just wide enough for one of their smaller rescuers to crawl inside.
mapaipai, vitu kama hivyo, kina beetroot, karoti, nini, hazikuwa upande huku wa Afrika.
Everyone holds their breath. And then, a moment of pure relief and
Haikuwa.
Wazee wazungu ndio walileta.
joy. Little Emmy is lifted up and out of harm's way.
Ah. Haya.
Huyu dada huyu ni mgonjwa au nini?
It was like a human chain passed the boy out of the hole up to where.
Eh, huyu ni mgonjwa.